Ni siku mbili tangu yafanyike maadhimisho ya siku ya kichaa cha mbwa duniani kote, ambapo mengi yaliyozungumzwa ni kuhusiana na namna ambavyo sheria zinasema za kuishi na wanyama kama mbwa na paka na wanyama wengine, ambapo imeelezwa kuwa mtu yeyote ambaye hatofuata maagizo ya serikali ambayo yanahusiana na masuala ya ufugaji wa mbwa pamoja na paka anaweza akapata adhabu ya kuhukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela au kulipa milioni 10 pale atakapokutwa na makosa ya kufuga mbwa au paka pasipo kufuata utaratibu wa Wizara ya Mifugo. Tumezungumza na mkurugenzi wa huduma za mifugo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi kutaka kujua sheria hii inasemaje haswa ya kuhusiana na namna ambavyo mtu anaweza akapigwa faini ya milioni 10 au kufungwa mwaka mmoja jela au vyote kwa pamoja pale atakapokutwa na hatia ya kuwafuga mbwa au paka pasipo kufuata utaratibu na sheria zinavyosema.
Mimi naitwa Profesa Hezron Nonga, ni mkurugenzi wa huduma za mifugo au Director of Veterinary Service. Niko Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sekta ya mifugo. Katika maadhimisho haya ya kichaa cha mbwa mwaka huu ambayo jana ilikuwa ndio siku ya kilele, lakini kwa sababu tulijiwekea utaratibu wa wiki nzima tunaendelea nao mpaka sasa hivi. Tumekwisha kuchanja mbwa na paka 81,345. Kwa hiyo tunasema kwamba hii wiki ni wiki ya mafanikio. Lengo itakapofika mwishoni mwa mwaka wa fedha ambayo itakuwa ni mwezi wa 6 mwaka kesho, walau 70% ya mbwa milioni 4.5 wawe wamechanjwa. Walau 70% ya paka milioni 2 tulionao Tanzania wawe wamechanjwa. Na wakisha chanjwa ndiyo njia madhubuti ya kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Ni kosa kisheria kufuga mbwa na paka asiyepata chanjo. Unaweza ukashtakiwa na ukaweza kupata adhabu kwa kosa hilo. Adhabu hiyo inaweza ikaenda mpaka shilingi milioni 10 au kwenda jela kwa muda wa mwaka mmoja au vyote kwa wakati mmoja, kulingana na hakimu atakavyoona inafaa. Kwa hiyo kumbe swala la kuchanja sio la hiari. Kwa hiyo ninatoa wito kwa Watanzania wote tuhakikishe kwamba mbwa wetu, paka wetu wapate chanjo dhidi ya kichaa cha mbwa. Chanjo yenyewe ni shilingi 2000 tu na unafanya mara moja kwa mwaka. Lakini zaidi ya yote tusiache mbwa wetu na paka wetu kuzurura mtaani.
Mara nyingi sana paka na mbwa wamekuwa wakigongwa sana barabarani. Tumemuuliza mkurugenzi huyu vipi kuhusiana na sheria za kuwaua wanyama hawa zinasemaje?
Kama ni wanyama kama mbwa ambao hawatumiki kama kitoweo cha binadamu, basi aidha umtoe kwa jirani yako anayeweza kumhudumia, au mbwa huyu auawe kwa njia salama. Kwa hiyo kumbe kumuua mbwa huyu wanaita euthanasia, sio dhambi, na hata sheria imetoa taratibu za kumuondoa mnyama kwenye uhai wake alionao. Kwa hiyo unapoona mbwa anauawa aidha kwa kupigwa risasi, si kwamba tunavunja sheria, ni utaratibu mzuri wa kumpumzisha na mateso ambayo anaendelea kuyapata kwa kumwacha anazurura hovyo mtaani. Kwa hiyo ni kumuondolea mateso na mahangaiko kwa kumuua na kumrudisha alikotoka, kwa sababu kuna sehemu huwa wanatoka hao mbwa. Kwa hiyo anapozaliwa ametoka mahala fulani, anapokufa anarudi alikotoka. Kwa hiyo maana yake umemuondolea matatizo. Haiwezekani ukamwacha mbwa anazurura hovyo, hajulikani anakula wapi, anakula nini. Hayo ni mateso na ni kinyume cha sheria.
Lakini pia kumekuwepo na wanaharakati wanaotetea haki za wanyama kama mbwa na paka. Wao wanalichukuliaje swala la wanyama hawa kuuawa pasipokuwa na utaratibu wowote maalum?
Kuna hawa wanaharakati wa haki za wanyama wanasema kwamba kumuua mbwa si jambo zuri, na sisi tunakubaliana na hilo, kwa sababu kifo kinatakiwa kiwe ni mpango wa Mungu. Wewe binadamu usikisababishe, sawa, tunakubali. Kwa hiyo wao sasa wamekuja na njia nyingine kwamba ya kuwaondolea kizazi. Huwa wanaendesha kampeni, hata watu wa SUA pale huwa wanaendesha kampeni za kukamata wale mbwa wanaozurura mijini Majike wanaondolewa tumbo la uzazi na madume wanahasiwa. Manake akishaondolewa tumbo la uzazi na akahasiwa huyu dume hatazaa tena. Manake kile kiwango cha kuzaana na kuongezeka mtaani kitapungua. Lakini pili, wengine wanawachoma dawa za majira, progesterone, wanachomwa dawa zile, kwa hiyo huyu jike hatabeba mimba, na huyu dume naye anapewa estrogen na androgen ambayo inamfanya inamuondolea uwezo wa kupanda na kurutubisha ili mbwa. Kwa hiyo manake ni njia ambazo zingine za kupunguza idadi ya wanyama wanaozurura mijini, lakini ni njia ambazo wenzetu wa haki na harakati za ustawi wa wanyama wanazitumia ili kwamba ile idadi ya mbwa wanaozurura ibaki hiyo hiyo, na baadaye wasiwatazeeka watakufa. Kwa hiyo sasa wakisha kufa, maana yake sasa ile idadi na baadaye wataisha kabisa hawa mbwa wanaozurura mijini.
Unaweza ukawa unajiuliza kuhusiana na tiba ya kichaa cha mbwa. Je, mtu akipata ugonjwa huu wa kichaa cha mbwa anaweza akatibika? Na kama anaweza akatibika, tiba yenyewe ikoje?
Naitwa Jubilet Bernard, mtaalamu wa afya ya jamii kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Kwa kifupi, kama tulivyoambiwa, kichaa cha mbwa unaenezwa na virusi na magonjwa mengi yanayoenezwa na virusi huwa hayana tiba kamili. Kwa hiyo hata hii kichaa cha mbwa haina dawa. Kama nilivyosema, sio kwa Tanzania tu, kwa dunia nzima. Na kwa nature yake ni hiyo, ni viral disease. Kwa hiyo upatikanaji wa dawa ni mgumu, na ndio maana tunasisitiza watu wapate chanjo ili apate kinga, asifikie katika stage ya kupata dalili. Tunasema tu kumweka afe taratibu, lakini sio kwamba kutakuwa na tiba. Na hii ndio sababu kubwa inayosababisha tuhakikishe tunajitahidi mno mno kuelimisha watu kwenye kinga zaidi, kwa sababu dawa inakuwa hakuna. Maambukizi kati ya binadamu na binadamu inakuwaje? Hakuna takwimu zozote za kidunia hata za nchi zinazoonyesha uwezekano, binadamu ambaye aliambukizwa na binadamu mwingine. Hiyo haipo. Japokuwa ukiangalia sayansi yake inaonyesha kwamba kitu hicho kinawezekana, ila takwimu hazipo. Hatujapata takwimu za binadamu ambaye ameambukizwa na binadamu mwenzake.
Kwa majina naitwa Dr. Baltazari Gaspar Leba. Kitaaluma mimi ni daktari wa wanyama, natokea ofisi ya Waziri Mkuu, idara ya management ya maafa, dawati la afya moja. Hiyo katika huu mkakati wa miaka 5 wa kutekeleza dhana ya afya moja nchini, kuna magonjwa ya vipaumbele 6 ambayo tumeyapa kipaumbele kama taifa. Katika magonjwa haya, ugonjwa mmojawapo ni ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Na tunapozungumzia masuala ya afya moja, tunaposema inashirikisha sekta na taaluma mbalimbali, hatuna maana kwamba daktari wa binadamu aende akamtibu mbwa anapomwona na kichaa, au daktari wa wanyama amtibu binadamu anapoona ana changamoto ya kichaa cha mbwa. Hatumaanishi hicho kitu. Tunachomaanisha ni kwamba dhana ya afya moja inataka sekta mbalimbali, taaluma mbalimbali, tukae pamoja, tupange mikakati ya pamoja, tuwe na mipango ya pamoja. Baada ya hapo, twende tukafanya katika maeneo yetu. Tukishafanya katika maeneo yetu, tutabadilishana taarifa, tutarudi tutakaa mezani, tutafanya tathmini, tutabadilishana mawazo. Hiyo ndio dhana ya afya moja jinsi inavyotekelezwa hapa nchini.